Toleo la pili. Niimbe hiyo nyimbo Imani toleo la pili. Yenyewe na dakika 13. Yenyewe na dakika 13 kwa sababu tuijaribu tuweke karibu kile unachofikiria ungeweka. Kwa hiyo ikipoza kidogo pakapoa kidogo, kwa sababu penye kuiti pale anapoanzisha mwanzishaji pale ndio unakuta kila mmoja, kwa sababu katika vitu ambavyo hamtaki duniani sasa na waimbaji wakageuka, hutaki kusikiliza maelezo, unataka muziki. Nataka muziki na korasi. Kwa maana hata korasi tunaziweka ndefu ndefu kidogo ili na wewe uone wimbo mzuri. Lakini uzuri wa wimbo ni content, ni kile kilichomo ndani. Sasa utakuta tu wakati kinapoimba chochote, hapo unasubiri hemani, hema, hapo unasema he, he, mnasubiri kwenye korasi. Sikiliza kilichomo ndani, kinakuhamasisha, kinakukumbusha, kinakuonyesha. Hebu angalia vizuri sana hema ya kukutania. Anao kule anodi. Na tunaposema hemani pale, uwe na mwenzio mmoja, wawili, watatu, hata kama umemchoka huyo aliye kushoto au kulia kwako, basi muendee mtu mwingine, uwe unamwambia hemani, hemani. Usiwe peke yako tu. Wewe tafuta tu ambaye unaona amekaa idle kama wewe, ana mwingine kamchoka mwingine, unaweza tu katembea tembea ukaenda ukamshika mkono, mwambie hemani, kaa sana hemani, msisitize hemani, mshike bega hemani kama ni jinsia yako, mshike bega mwambie hemani, hemani, hemani. Kwa usikae tu peke yako, aliyekaa peke yake tu kama starring kule kaa peke yake, wewe mfuate pale mwambie hemani, hemani, hemani. Ila msitawanyike mkaenda ndani ukajificha, mtu anaenda kufuata. Tuimbie hapa hapa tu, hapa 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 hapo, usiende mbali zaidi ya maeneo haya tuliopo. Bwana asifiwe. Isipokuwa hemani yenyewe inaweza ikawa inachelewa kuingia kwa sababu pana maelezo mengi ndipo inakuja hemani, lakini kwa neema kubwa na baraka kubwa. Hebu
Akipendeza Mungu na wanadamu.
mruhusu sasa.
Yesu alisema, kwa nini kunitafuta wakati imenipasa kuwemo nyumbani mwa Baba yangu? Ni kwa sababu hiyo aliendelea kukua, akiongezeka kimo na hekima, akipendeza Mungu na wanadamu. Samueli alilala katikati ya hekalu pamoja na sanduku la Bwana. Ni kwa sababu hiyo Mungu alisema naye. Zaidi ya hayo, aliendelea kukua akifanya maamuzi yote sahihi. Daudi alisema, neno moja nimelitaka, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Baba yangu siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Kwa kuwa tu atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, kwa sitara hema yake na kuninua juu ya mwamba. Ni kwa sababu hiyo Daudi ufalme wake ulikuwa imara mno. Lakini pia aliendelea kusema jambo la ajabu, kwamba maskani zako zapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi. Nafsi yangu Mezionea shauku nyua za Bwana, naam, na kuzikondea, wakati wengine wanakonda kwa manung'uniko, wakiwemo sana nyumbani mwa Bwana, wakisema tunachelewa. Lakini Daudi alikonda alipoona nyumba ya Bwana na hajakaa humo. Hayo ndiyo maajabu ya dunia. Aliendelea kusema, Shomoro naye ameona nyumba na mbayuwayu amejipatia kiota, alipoweka makinda yake kwenye madhabahu zako, E Bwana wa majeshi, mfalme wangu na Mungu wangu. Daudi anazidi kueleza, anasema heri wakao nyumbani mwako na kukuhimidi daima. Nasema hakika siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku elfu mahali pa uovu. Anasema ningependa kuwa bawabu nyumbani mwa Mungu kuliko kukaa katika hema za uovu, hoteli ama sherehe. Niseme mangapi juu ya magwiji wote waliopenda kukaa hemani mwa Bwana, walivyokuwa watu wazito. Na ndio maana ni maombi yangu kwamba siku zangu za maisha yangu nikae zaidi hemani mwa Baba kama baba zangu. Hemani, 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 hemani ndiyo siri ya uzito wa baba zetu. Hemani ndimo walimokaa sana. Hemani, hemani, kiu ya bangi inakauka. Hemani, hemani, kiu ya pombe inakauka. Hemani, hemani, kiu ya sigara inakauka. Hemani, hemani, tamaa ya zinaa inaondoka. Hemani, hemani, mtazamo juu ya maumbile ya wanaume au wanawake unabadilika kikasana. Hemani, hemani, tunapanda amani. Hemani, hemani, tukikaa sana. Hemani, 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 japo sio rahisi kukaa sana, kuvumilia. Hemani, kila sauti, kila uchovu unatokea ukiwemo, lakini tutakaa sana. Hemani, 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 hemani.
Hey! Hemani, hemani, hemani. Ha, na, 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 ha, ha, na, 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 na. Ha, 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 ha.
Siri ya mafanikio ya baba zangu wote waliokuwa wazito hapa duniani, jambo la kwanza walilolipa uzito ni kujenga madhabahu kwa ajili ya Bwana kabla hata ya kujenga nyumba zao. Na gwiji la wote ni Daudi aliyesema, nitamjengea Mungu nyumba yenye fahari kuliko nyumba yoyote iliyopo duniani. Mungu alimwitikia, lakini akamwambia, hutanijengea wewe, pengine mwanao Sulemani. Daudi akamzunguka Mungu, akakusanya vitu yeye, kachora ramani yeye, na kuajiri mafundi yeye. Yesu alipoona hivyo, alipokuja duniani hakujiita mwana wa Eliya, mwana wa Musa, bali alijiita mwana wa Daudi. Nisemeje kwa habari za kina Nuhu? Aliposhuka tu kwenye safina, cha kwanza alijenga hema kwa ajili ya Bwana. Ibrahimu Kila alipofika, cha kwanza alijenga kwanza hema kwa ajili ya Bwana na kulitia sana jina lake humo. Nisemeje kwa habari za kina Yakobo, akina Musa, kila walipofika walijenga kwanza hema. Hiyo ni sababu ya hekima, neema, baraka kuwa juu ya maisha yao. Nimeona hata kwenye maisha yangu,
Kipapa uzito hema, napopata kufanya kuwa mzito.
nimeona hata kwenye maisha yangu, nimeona kwenye maisha yangu
Kipapa uzito hemani,
amepandisha thamani yangu sana.
napopata kufanya kuwa mzito.
Sema hemani, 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 we vumilia uwepo hemani, hata kwa uchovu ukae tu hemani, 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 hatukisinzia ukae tu hemani, hemani, nguvu zikiisha katu hemani, hemani, kila siku uwepo hemani, hemani, kila baada ya kazi patikana hemani.
Hemani, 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 hemani.
2, 5, 5, 7, 6.
Inavyoyeyuka sana hemani, hemani, hemani. Ukitaka uwe na akili, maarifa vya ajabu, basi uwe hemani muda mwingi kwa siku, na pia ili usibebe mzigo mzito wa maisha yako peke yako, basi uwepo sana hemani, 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 uwepo sana kwa vyovyote vile, uwepo sana hemani. Waume zetu, ndugu zetu, wake zetu wanapenda tungekuwa pamoja nao majumbani, kwenye sherehe na kwenye vikao mbalimbali, lakini huko tunaishia kuzodoana na kukadiriana vibaya na kuwaziana vibaya. Ukitaka uhusiano wa familia yako, ndoa yako kuimarika, basi wote hamasishaneni, mukutane sana hemani. Huko mukitoka, fahamu zenu zitakuwa zimegongwa gongwa, zimepangwa pangwa na kuwekwa sawa. Kitaka ujue hilo ni hema la Mungu la kukutania, basi injili nayohubiriwa hapo ni ile inahamasisha sana kutenda mema na kuwa na bidii juu ya kazi na kuwa makini juu ya matumizi, wala sio ile inayokuacha kwa mzembe na kusubiri vya miujiza. Zaidi ya hayo, pawe ni mahali panapokazwa kuomba mara kwa mara, tena kwa nguvu nyingi kila siku. Kwa swala la matoleo, wanaamini toa baada ya kubarikiwa, na wala sio ili ubarikiwe, kwa kuwa Mungu wa kweli hutangulia kubariki kwanza, ndipo katika vingi alivyokupa ukamtolee vichache, tena kwa moyo wa furaha na moyo wa kupenda, wala sio kutishiwa laana ama baraka hewa. Nasema hemani, twende tukae hemani, hemani, hema, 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 hema,
Hemani, hemani,
hemani. Mhamasishe mumeo awemo sana hemani, Hamasishe mkeo awemo sana hemani, hamasisha ndugu zako wawemo sana hemani, hapo ndipo hamuta baruana mukikaa sana hemani, hema, hemani. Kijana anasumbua kwa bangi, kwa pombe, kwa ulevi, msisitize, mwambie, mtengeneze mazingira ya kuwemo hemani, hema, hemani, hemani, hema, hemani. Hamasisha mwenzio, mtikise, msukume, awemo hemani, hema, hemani. Kama ni kukosana, mukosane kwa sababu ya kuhimizana kuwemo hemani, tukae sana hemani, wapendwa wanangu, ili hekima neema ya Mungu utukufu wake utufunike sana.
Hemani, hema, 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 tuwemo sana hema, hemani, hema, tuwemo sana hema, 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 tuwemo sana hema, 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 tuwemo sana hemani, hema, hema, tupatikane hema, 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 tupatikane sana hema, hema, tukae sana hema, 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 tukae sana hema, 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 mabangi yanakaa hema, hema, mtazamo juu ya wanaume unabadilika hema, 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 tukae sana hema, hema, tuombe sana hema, hema, tuombe sana hema, hema, tukae sana hema, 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 tuwemo sana hema, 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 hemani, hema. Hebu mwambie Bwana, naomba unisaidie, wala uko maneno mawili matatu, mwambie Bwana, naomba unisaidie nifahamu siri kubwa, baraka kubwa, neema kubwa, maajabu makubwa yaliyo ndani ya hema yako. E Mungu ni hai, kusudi la milele, nguvu zako za milele, uwezo wako wa milele ulio ndani ya hema, ulioweka kwenye hema, ulioweka kwenye hema yako. E Bwana uliye hai, e Bwana uliye hai, e Bwana uliye hai, e Bwana uliye hai, e Bwana uliye hai. Naomba Baba, naomba Baba, ufahamu wangu ujue kabisa, ufahamu wangu ujue kabisa ile baraka yako, ile nguvu yako, ule uwezo wako ulio ndani ya hema, ulio Katika hema, ulio katika hema, ulio katika hema, ulio katika hema, ile baraka Bwana, ule uwezo Bwana, ule utukufu Bwana, ile mamlaka Jehova iliyo katika hema, iliyo katika hema yako, katika jina la Yesu uliye hai. Jehova naomba unisaidie, Jehova naomba unisaidie, Jehova naomba unisaidie, ile baraka Bwana iliyo katika hema, iliyo katika hema, ile ambayo baba zetu, ile ambayo kina Daudi, ile ambayo kina Musa, ile ambayo kina Samueli walikutana nayo walipokaa sana hemani. E Mungu uliye hai, naomba unipe mtazamo sahihi. Unipe mtazamo sahihi kwa habari ya hema, kwa habari ya kuwemo hemani. Unipe mtazamo sahihi hata nikiwa peke yangu, unipe mtazamo sahihi hata tukiwa wachache, unipe mtazamo sahihi hata kama wengine hawataona thamani, hawataona ule muhimu, hawataona ile namna, ile baraka kabisa kabisa. E Mungu asione, mimi nipe kuona hata nikiwemo peke yangu, nikiwemo peke yangu, nione ile thamani, nione ile thamani ya hemani, nione ile thamani ya hemani. Hata wakati mwingine nikiona naomba yale maombi Bwana, sioni bubujiko, sioni uwepo wako, lakini jue tu thamani ya kuwepo hemani, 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 thamani ya kuwepo hemani. E Bwana Mwokozi, hata kama wengine hawataona hiyo maana, hawataona hiyo sababu, hawataona hiyo baraka, mimi nione sababu ya kuwepo hemani, nione sababu ya kuwepo hemani, nione sababu ya kuwepo hemani, nione ile baraka Bwana, nione ile picha Bwana, nione ile namna ambayo baba zetu akina Daudi, akina Yusufu, akina Ibrahimu, akina Yakobo, akina Musa, akina Yeremia, akina Samueli, akina Danieli, Bwana Mwokozi uliye hai, akina Petro, akina Yesu, akina Paulo, Mungu uliye kweli, ile namna iliyopelekea wawepo sana hemani kuliko mahali pengine popote, na iwe juu yangu, na iwe juu yangu Bwana, na iwe juu yangu Jehova, na iwe juu yangu Jehova, na iwe juu yangu Bwana, Jehova Mwokozi uliye hai, Jehova Baba, Jehova uliye kweli, Jehova Mungu wa milele, Jehova rafiki, Ebeneza uliye kweli, hemani mwako, hemani mwako, hemani mwako, hemani mwako, hemani mwako, nikae sana hemani mwako, nikae sana, nikae sana hemani mwako, nikae sana hemani mwako, nikae sana, nikae sana hemani mwako, nikae sana hemani mwako, nikae sana, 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 nikae sana hemani mwako.
Mwingine akamwambia hutajengwa wewe, pengine mwanao Sulemani. Daudi akamzunguka Mungu, kusanya vitu yeye, kachora ramani yeye, na kuajiri mafundi yeye.
Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante,
Yesu alipoona hivyo, alipokuja duniani kujiita mwana wa Elia, mwana wa Musa, bali alijiita mwana wa Daudi.
Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante.
Nisemeje habari za kina Nuhu?
Asante Mungu uliye hai.
Aliposhuka tu kwenye safina, cha kwanza alijenga hema kwa ajili ya Bwana.
Mwamba wenye imani, kwako nitajificha, maji ya Yonadamu yaliyo toka humu unisafi na dhambi, unipa mshindi kwa kazi
Ibrahimu kila alipo
Kazi zote pia Bwana,
sitimi
sitimizi sheria,
Fundi wangu mitambo, ikiwezekana tuanze.